Yes, mabibi na mabwana, karibu tena kwenye Big Thing Happening Business Masterclass. Mukasa, that's my beautiful name. Na kabla ya yote natamani nikwambie kitu, kwa sababu hivi tunavileta mara kwa mara, lakini wakati mwingine unaweza vikakupita kulingana na shughuli ulizonazo. Lakini mzungu bwana ni mchawi, kuna vitu vingi kashavirahisisha. Sasa cha kufanya, hebu nenda ukagonge kengele, bonyeza alama ya kengele ili hata kama umesahau labda kuingia utaweza kujua, na pia ukisubscribe kwenye channel yetu uweze kupata vitu hivi mara kwa mara. Business Masterclass leo tumeingia kwenye sehemu ya imani. Imani, faith. Na unaweza ukafikiria kwamba labda imani ni pale tu tunapoenda sehemu za ibada. No, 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 no. Biashara sikwambie mtu. Wengi wanasema biashara ni matangazo, right? Usibishane nao. Wengi wanasema bwana biashara bwana ni bidhaa bwana, ukishakuwa nayo ikishakuwa nzuri, yani product yake ikishakubalika, basi biashara. Usikatae, usibishane nao. Lakini kumbuka kwamba biashara kabla hujaifanya, mambo mengi yale ambayo unabidi wafanye, lakini zingatia imani. Biashara ni faith. Inabidi uwe na imani na kile unachokifanya. Imani itakutengenezea mazingira ya kuwa na confidence kwamba unapoenda kufungua biashara, kumbuka unakutana na watu wanafanya biashara ile ile, na inawezekana biashara unayoifanya kwamba hata kwenye mtaa wako haipo au sehemu unapofanyia hakuna aliyewahi kufanya biashara hiyo, lakini inabidi uwe na imani kwamba ninapoenda madukani au unapoenda sehemu yoyote China, Dubai, wapi, Singapore, sehemu yoyote ile India, ambao unaenda kununua bidhaa kuzileta, au wale wafanya biashara wadogo wadogo kwenda Kariakoo, kwenda wapi, inabidi uwe na imani na bidhaa yako, kwa maana kwamba ninapoenda kuileta bidhaa kuiweka sehemu au ninapofanya kitu ambacho nakifanya kama business, sio kama fun, nikiwa na imani kwamba hiki ninachokifanya watu.